Mama, vipi tena? Mbona hivyo? Kulikoni mama?
Sio kwa ubaya mwanangu, na wala sio kwamba eti nachukia hali ya ndugu yangu yeye kuolewa. Hapana mwanangu, ninachojiuliza, huyu mwanaume aliyomwoa Fatma kweli wataendana kweli? Fatma ni mtu mwenye tabia nzuri sana, ni rafiki yangu yule. Je, huyu mwanaume kweli na yeye atakuwa kama Fatma kweli? Ataendana kweli na tabia za Fatma? Hicho ndo ninachojiuliza mwanangu. Fatma ni rafiki yangu wa kipindi kirefu sana. Unajua hapa duniani nina watu watatu tu wa muhimu. Wa kwanza ni wewe mwanangu Kazura, wa pili Sofia, wa tatu ni Fatma. Nyinyi ni watu muhimu sana kwangu. Na rafiki yangu ameshaolewa tayari. Sijui mume wake ataruhusu kweli mimi niendelee kuwa rafiki yake. Nilikuwa nimemzoea sana jamani. Naumia.
Mama yangu, ni kweli kabisa unachokisema, lakini mimi naamini huyu mwanaume alimuoa mama mkwe wangu ni mwanaume bora kabisa. Nimejaribu kumchunguza na nimeongea naye kwa uchache. Anaonekana ni mtu asiyekuwa na makuu, ni mtu mwema, ni mtu mwenye heshima, mwenye kujali, lakini hana mambo mengi kama walivyo wanaume wengine. Hana mambo ya Kiswahili. Mama, naamini kila kitu kitakuwa sawa. Ni kweli unanipenda sana, unampenda mke wangu na mama yake pia. Mwenyezi Mungu atajalia mahusiano yenu yataendelea kuwepo. Kwa hivyo mama, jikaze na yachukulie tu ni ya dunia.
Kwa sasa rasmi tumeunga undugu. Sofia, mama yako ni mama yangu, baba yangu ni baba yako. Sasa tumekuwa ndugu rasmi kabisa Sofia. Hauna budi kuniita mimi dada yako, kwa sababu mimi nakuzidi kila kitu, karibia kila kitu nakuzidi. Kwanza babangu mimi ni mkubwa, mamako alikuwa ni mdogo. Hata mimi nakuzidi wewe umri. Kwa hiyo Sofia, kuanzia leo utaniita mimi dada, au utaita jeuri tena? Hapana kabisa Amina. Amina, nisikilize, wewe ni mdogo wangu tu. Hata kama tukienda saizi kwa wazazi wetu, tukaombe vyeti vyetu, utaona mwenyewe. Mimi nakuzidi tena mbali tu Amina. Hata kama unavodai eti babako ni mkubwa, mamangu ni mdogo, hiyo sio sababu. Mimi Amina nakuzidi, huenda hata mara mbili. Yaani wewe ni mdogo wangu wa kunifata kabisa. Lakini kwa kuwa unang'ang'aniza basi, lakini utake usitake, mimi nitabaki kuwa dada yako. Na wala mimi hata siku moja Amina, haiwezi katokea mimi nikawa mdogo wako. Sahau hilo Amina. Ukitaka uamini, twende tukaangalie vyeti vya kuzaliwa, ndipo utakapoamini. Kwa hiyo usifikirie kwa babako ni mkubwa eti mamangu ni mdogo, hiyo ikawa ni sababu. Hapana, unajidanganya tu Amina. Sawa Sofia, mimi sitaki kubishana na wewe, ila nikuulize swali moja tu na unijibu kama ilivyo. Usianze kuleta ngonjera zako hapa, maana wewe una kona kona nyingi nyingi. Nishakuona tu Sofia. Naomba nikikuuliza swali usianze kuleta kupindisha pindisha. Sitaki. Jibu kama ilivyo. Umenielewa Sofia? Sawa, mimi nipo tayari, ila swali lenyewe liwe la maana. Usianze kuniuliza swali ambalo halina hata kichwa wala miguu, au swali lenye mtego. Mimi kwa kweli siwezi kukujibu. Niulize swali lenye jibu la kueleweka. Lakini utakaponiuliza mambo ya mitego mitego, mimi uniingiza kwenye mitego, hapana, siwezi kukujibu. Nitakujibu endapo tu swali lako litakuwa lina maana na litakuwa lina jibu. Kwa usijali, niulize swali lolote lile, lakini zingatia haya masharti. Sihitaji swali lenye mitego mimi. Hivi kimila zetu za Kitanzania na Afrika kwa ujumla, Kati ya baba na mama, yupi ambaye ni mkubwa? Na dini inasemaje kuhusu hilo Sofia? Kati ya baba na mama, mkubwa ni baba. Safi sana Sofia, umejibu vizuri. Haya, swali la pili. Mimi na wewe tumeungana, lakini kuna watu waliotuunganisha. Mimi nimeunganishwa na baba, wewe umeunganishwa na mama. Na kama ulivyojibu swali lako la kwanza, umesema hivi, baba ni mkubwa, mama ni mdogo. Na hao ndo waliotuunganisha sisi. Haya, niambie, mimi nimeunganishwa na kitu kikubwa ambaye ni baba, wewe umeunganishwa na kitu kidogo ambaye ni mama yako. Sasa niambie Sofia, kati yako na mimi yupi ni mkubwa hapo? Ukiangalia kwa waliotuunganisha, yupi hapo ni mkubwa Sofia? Naomba unijibu. Amina, kumbe hilo ndio lilikuwa lengo lako. Ndio lilikuwa lengo lako eh? Ndio maana mimi nilikwambia mapema kabisa usije ukaniuliza swali la mitego mimi. Hebu ona sasa, ushanitega na nishaingia kwenye mtego tayari. Amina.
Hivi kumbe ndo wewe? Ndo wewe mkaanga sumu? Mchawi unaloga mchana kweupe, kikulacho kinguoni mwako. Nilidhani kwamba naulizwa na mtu wa maana, kumbe niwe takataka kalakana usiyekuwa na haya. Umerudi tena hapa, unatafuta nini? Na kuuliza unatafuta nini hapa nyumbani? Na unaanza kuulizwa na bisha hodi kila wakati. Shemeji yangu amekuja kuniambia natafuta na ndugu yangu, si jamaa yangu ananiulizia. Nadhani mtu wa maana, kumbe ndio kikaragosi, mkanga sumu. Muone na sura yako jinsi ulivyo. Kwa hiyo unaanza kujiumauma nini? Swali langu limekuwa gumu sana eh? Umekosa jibu la kunijibu. Nisikize kwa makini we Katunzi. We kikaragosi mkanga sumu usiyekuwa na haya hata kidogo. Bila shaka umekuja kutafuta kitu hapa. Umesikia nimepata pesa umeanza kujisogeza sogeza kama kawaida yako nzi kwenye kidonda. Pesa ninazo za kutosha, lakini sina pesa za kula na mjinga kama wewe. Kumbuka, una deni langu, tena deni kubwa tu. Ulishapokonyaga mali zangu, ukampokonya mwanamke wangu. Kila kitu nakumbuka, hakuna nilichosahau hata kidogo. Leo nataka majibu yangu yote. Bila hivyo kuna kitu kibaya nitakifanya kwako. Nitakusagia poda, nitaenda kukulaza polisi ukiwa na maumivu makali sana. Aya, niambie kimekuleta nini hapa nyumbani? Kaka, ni kweli unayoyasema kaka, lakini brother, mimi sijaja kwa ubaya kama unavyofikiria. Awali ya yote naomba nisamee. Nimekuja kwa mambo mengine kabisa tofauti na hayo uliyozungumza yote. Kakaangu, tafadhali naomba unipe nafasi na mimi niweze kuongea. Nakufahamu vyema, sijasahau chochote kutoka kwako, lakini tusahau yote hayo. Mama mkwe, kuna nini? Nimeona umenitumia ujumbe haraka haraka na mimi nimekuja. Kuna nini lakini mama, naomba uniambie.
Taratibu, usiongee kwa sauti. Kuna jambo nataka nikuambie. Kuna jambo lipo zito sana hapa la kifamilia limejitokeza. Mwanangu, nimekuita hapo nisaidie. Naomba uende kituo cha polisi, kaambie nyumbani kuna tatizo. Waje haraka wamkamate. Amekuja mganga, yani wa ajabu ajabu kweli, yani hata alivyovaa havieleweki. Amefika eti anajitambulisha, eti anataka kumuoa Juliet na ndio anayeishi naye mpaka sasa. Amemteka mwanangu. Najua kuna vitu vibaya sana amemfanyia mwanangu. Kwa hiyo mwanangu, naomba unisaidie, nenda haraka. Kawaambie waje wamkamate kabla hajatoka. Waje wamkamate nimpate mwanangu. Yumo ndani, nimemdanganya niende nikaongee na majirani. Kwa hiyo naomba mwanangu unisaidie. Ndio maana nimeamua kukupigia simu ili unisaidie mwanangu, naomba ukimbie. Kimbia haraka mwanangu, unisaidie kwa hili. Amemteka mwanangu afa anakuja kunidanganya mimi. Mwanangu, naomba ufanye hivyo kwa ajili yangu tafadhali. Fanya haraka kabla hajaondoka.
Sawa mama, sasa hivi nakuja.
Bila shaka mambo yataenda vizuri. Mama mkwe ameanza kunielewa, japo mwanzo alipata mshtuko mkali sana. Sijui alikuwa ananichukuliaje mimi. Mimi ni mwanadamu kama walivyo wao, wananichukulia ni mtu wa ajabu.
Kwa sababu nahitaji nimwoe binti yake. Hamna kitakachoshindikana. Muhimu hapa tukubaliane tu. Baba mkwe atakuwepo lini ili nije tupange mahali. Maana nimesema hivi, siwezi kukubali kumwacha Juliet wangu. Ndiyo maana nimefunga safari kutoka kijijini kuja hapa mjini, kuja kuonana na wazazi wake. Bila shaka ni uamuzi sahihi. Juliet wangu, Juliet wangu, utafurahi sana nikikuletea taarifa hizi kwamba nimeongea na mama mkwe wetu kipenzi.
Bro, umesema unaelekea wapi? Maana umeingia tu kwenye gari ukakaa, haujaniambia kwamba unaenda wapi. Ni kweli sijakwambia kwamba naelekea wapi. Kwanza samahani kwa hilo, ni kwa sababu nilikuwa na haraka sana na ni jambo la dharura pia, ila naelekea Masasi, kituo cha polisi pale kituo cha kati. Tafadhali ukifika pale unishushe tu, wala usijali kuhusu nauli yako, nitakulipa nauli yako vizuri. Naomba nipeleke, niweshe sana brother, na haraka sana kuliko unavyofikiria. Usijali brother, nitakufikisha bila wasiwasi.